Sitakuwa bayana siri.
Kwamba mgeni njoo mwenyeji apone. Wasemavyo Waswahili, tumepona hatukupona. Sema kuna mengine pengine atasemwa huyajui akakunufaisha, lakini pengine mengine huyafanyi ukaja ukayafanya ikawa ndio sababu ya tiketi yako wewe ya kuishi vizuri hapa duniani, kaburini na kesho akhera. Huu ni ukarimu tumemwonyesha. Nilisema ni mwenyeji lakini mgeni. Mwenyeji kwa maana msikiti huu pia yeye unamhusu, sababu sisi sote ni abnaul Gaddafi, watoto wa Muammar al-Gaddafi. Tumesoma pamoja, ndege moja, hoteli tuliolala transit moja, mpaka kufika chuoni darasa moja, mwaka wa kwanza na wa pili tukachengukana. Mwenzangu akachagua dawa al-hadhara, mimi nikachagua kifupi sheria, Shubatul Qur'ani al-Karimi wa ulumuhu, takhasusi ya Qur'ani na elimu zake zote zinazofungamana na Qur'ani. Kushukuru ndugu yetu shekhe wetu wa mkoa wa Pwani, Shekhe Hamisi Abasi Mtupa, kwa hiki ulichokizungumza, na tungesema aendelee kwa shawahidi za masala ya talqini na masala ya kumsomea maiti Qur'ani inamfikia haimfikii, hata siku ngapi asingemaliza. Maarufu hadithi ya Mtume Muhammad uliposema kwamba sahaba aliwahusia watu kwa kiasi cha kuchinjwa ngamia na kugawiwa nyama zake, wamwombee dua maiti. Yeye mwenyewe Nabii Muhammad aliwaambia, istaghfiru li akhikum, mtakieni msamaha, asinu litalabi, istaghfiru li akhikum, mtakieni msamaha ndugu yenu ambaye ni marehemu. Wasalu lahu tathbita, na muombee kwa Mwenyezi Mungu kauli thabit. Watu wakisoma Qur'ani, wakisoma talqini pale kaburi wanasema thabatakallahu bilqauli thabit. Yule msomaji talqini anasema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqauli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Sio tumeelewana vizuri? Kwa nini atakiwe msamaha marehemu pale? Hajaambiwa marehemu gani, lakini almuhimu awe ni Muislamu, almuhimu awe natiqum bishahadatain, la ilaha, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah. Huyo ni Muislamu vyovyote itakavyokuwa. Hii kalimatu shahada ndiyo dalili ya kwamba yeye ni nani? Muislamu. Mtakieni maghfira, muombeeni msamaha huyu. Hiyo ndio sayansi aliyozungumza Sheikh Hamis, ambayo sayansi hiyo inanufaisha aliyekuwa hai na asiyekuwa hai. Haya mafungamano. Sasa amekufa huyu, nyinyi mnatakiwa, Mtume anasema mtakieni msamaha huyu kwa Mwenyezi Mungu, lakini sio msamaha tu, wasalu lahu tathbit, na muombee kauli thabit hapa alipo, sababu fa innahu alana yusal, hakika yeye hivi sasa ataulizwa yale maswali na malaika wawili Munkar na Nakir. Sasa hii ni talqini, sio jambo lingine. Nakushukuru sana Shekhe kwa habari hizi njema nzuri, kwa ilmu hii uliyoitoa, na sisi pia tunakushukuru, lakini pia vile vile tuwashukuru waumini mlioweza kuvumilia kwa kitambo hiki, kwa muda huu, kumkirimu kwa kirimu wageni wetu, Shekhe wa mkoa wa Pwani, Shekhe wa wilaya Mkuranga, Shekhe Abbas, na mzazi wetu Shekhe Idi ambaye mzazi wake Shekhe Abdallah Ulega. Kwa hiyo tunakukaribisheni tena sana kwa mara nyingine, na hapa ni kwenu. Nakumbuka sasa Sheikh Hamisi, hii ni mara ya pili kama sio ya tatu. Kuna Ijumaa moja hapa alihutubu, alikuwa Mheshimiwa Mufti pia alikuwepo. Kwa hivyo msikiti huu wa kwetu sisi, kawaida yetu siku zote tunapenda wageni, siku zote mgeni awe anacho cha kutoa, lakini awe mwanazuoni, asiwe mtu akija anasema hapa kisha akapoteza watu. Kwa hiyo kwa hapa tutie fatha, kisha muombe shekhe atufanyie dua, tutawanyike na shekhe tumwambieni sasa hivi jazakumullahu khaira, jazakumullahu khaira, Jazakumullahu khaira. Al-Fatiha.